Na hekima ufuate njia njema, kwani maisha yetu ni milima na mabonde. Kweli tunao uchaguzi mgumu wa kuweka, lazima ufuate kufahamu kuchagua.
Johnny, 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 kwenye njia njema, njia njema, Johnny, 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 kwenye njia, njia, njia njema. Watoto wote wa dunia, erevukeni, chagua njia njema.
Wapi kufahamu? Kufahamu kuchagua. Wapi kufahamu kuchagua njia njema?
Watoto wote mashujaa, inukeni, chagua njia njema.
Wapi kufahamu? Kufahamu kuchagua. Wapi kufahamu kuchagua njia njema?
Chagua njia, chagua njia, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, chagua njia njema.
Pip, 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 pip. Oh, nafurahi kuona sana leo. Shikamoni wote, hamjambo. Mimi ni Panya Biblia na leo napenda kutambulisha Baraka. Njoo Baraka.
Ndio, shikamoo Panya Biblia.
Marahaba. Kweli ningependa kusema Mungu anakuona, anakubariki, anafurahi sana jinsi unavyojihudumia na kutumikia Mungu na kusaidia kupata watu wengi ili wapate neno la Mungu na wokovu. Pip, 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 pip. Na nimeona nyumba yako nzuri unatumia kwa maombi kila wiki mara tatu. Vizuri sana Baraka, endelea hivi hivi. Pip, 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 pip.
Oh, na hata sasa hivi tuna maombi tena, tunaomba watu wote waje tena kukaa kwa sababu nyumba nzuri sana. Safi, watakuja kweli. Njoni, njoni, tumtumikie Mungu, tuabudu kabisa usiku mzima. Safi sana, wanakuja kweli, watu wengi wanakuja. Karibuni sana. Oh, nafurahi. Njoni basi, ingieni ndani wote. Oh, tunapenda kumwabudu Mungu kabisa kwa jina la Bwana Yesu.
Mimi mchawi nachukia sana, nachukia sana Baraka. Huu anaharibu mambo yangu sana, sipendi hata kidogo. Ngoja nijaribu kudanganya watu sasa. Ha, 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 ha. Ngoja asiende wote. Mimi nachukia wakiomba Mungu na wakiokoka hawatakuwa tena mali yangu. Habari gani? Unaenda wapi?
Mimi naenda kwa nyumba ya Baraka, tunataka kwenda kwa maombi leo.
Hapana, usiende huko, utapoteza muda. Ngoja nikuambie siri.
Siri gani? Kupata pesa? Oh, kwa njia rahisi? Nitapata hata gari? Kweli umesema ukweli?
Ndio kabisa, hebu rudi, urudi tu hapa, hamna kitu, ni maneno tu, ni bure tu. Wewe jenga maisha yako vizuri.
Sawa sawa mchawi, kama ni ukweli nitafurahi. Gari, nimefurahi. Siku nyingi nafikiri jinsi ya kupata gari. Itakuwa aina gani?
Itakuwa Toyota Land Cruiser. Ha, ha, ha.
Oh.
6 cylinder.
Oh. Safi, ngoja nirudi haraka sana.
Mimi ni mchawi, ni mfalme wa uongo. Kuna mzungu huko anakuja, ngoja nimdanganye hivi hivi. Habari gani?
Nzuri sana.
Unaenda wapi?
Mimi naenda huku kwa Baraka, tuna maombi leo.
Usiende huku, mimi nina hadithi nzuri nikwambie.
Ndio, sema tu.
Unajua, kuna watu wamekutambua.
Kweli nani?
Watu wa TV, wanataka kukuweka, kukuinua sana na jina lako. Utajulikana, halafu utapokelewa na balozi yako ya nchi yako.
Kweli nchi yangu Ujerumani.
Ndio, atakupokea huku Dar es Salaam, atakupokea kabisa. Wewe nenda rudi, usipoteze muda hapa kwenye ile nyumba.
Sawa, kama umesema ukweli. Oh, napenda, ngoja niende.
Mimi ni mfalme wa uongo. Sasa ngoja nisubiri akishamaliza wote maombi. Nataka kuongea na huyu Baraka, nimdanganye sawa sawa, kwa sababu anakusanya watu wengi. Oh, amekuja huyu. Oh, habari gani Baraka?
Nzuri sana.
Mimi nataka kuongea na wewe.
Hapana, sina nafasi. Mimi napenda sasa kuongea na Yesu. Oh, huyu mtu ananisumbua kweli. Oh.
Mimi nataka niende kwa boss. Halafu niongee naye anishauri nimangushe huyu Baraka. Anaharibu mambo yangu. Hodi. Hodi kwa boss. Hodi.
Karibu. Ah.
Nakuja kwako.
Karibu sana.
Shikamoo boss.
Marahaba. Una shida gani?
Nataka ushauri wako. Nimeweza kupoteza watu wengi isipokuwa Baraka, kwa sababu anaomba kila saa na anataja ile jina la mwana wa Mungu, na mimi siwezi kumkaribia, siwezi kuwa karibu naye. Nakasirika kweli.
Hapa kweli inabidi kutafuta njia ya kumangusha. Anapenda ipi zaidi?
Oh, anaomba omba omba kila saa.
Hapo utampata. Ngoja nikuambie siri, watu wasisikie. Alafu utatusaidia, tutamangusha sawa sawa.
Oh, safi sana. Asante kwa ushauri. Nitaenda sasa hivi. Umesema anaitwa nani?
Huyu mtu anaitwa Mbembeleza.
Mbembeleza. Safi sana, nitaenda kwake.
Nenda haraka. Waa!
Ah, safi sana, tutamangusha huyu Baraka vizuri sana. Ngoja nimwone Mbembeleza, halafu yeye ataenda kwa Baraka.
Mimi naitwa Bembeleza. Naitwa Bembeleza. Nataka kumwona Baraka. Oh,
Habari gani?
nzuri sana. Wewe ni Baraka? Ndio, mimi ni Baraka. Na wewe je? Mimi ni Mbembeleza. Nataka kukupa zawadi. Oh, zawadi ya nani? Bila shaka imetoka kwa Mungu. Ni pesa nyingi. Oh, kufanya nini? Mimi sitaki pesa na situmii. Mimi namtegemea Yesu tu. Najua, lakini ile pesa itakusaidia kumtumikia Mungu zaidi na zaidi. Kweli? Ndio. Hebu fikiri sasa hivi una nyumba mwenye paa ya majani tu. Sisi tunataka upate nyumba refu sana ili uweze kuona mbali, ili uweze kumtumikia Mungu zaidi. Sawa sawa? Oh, kweli? Ndio, na badala ya pikipiki yako upate sasa gari. Sawa? Oh, kweli? Ndio, nenda huku ununue gari. Oh, safi. Ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nitakubali tu. Safi sana. Nafurahi. Asante sana. Oh, safi. Nimemaliza kazi yangu. Nimetumwa na mchawi hapo hapo. Haya. Nitaenda sasa kununua gari, alafu nitanunua nyumba kubwa, nitauza ili nyumba ya majani ili niweze kumtumikia Mungu zaidi. Oh, safi sana. Nimepata nyumba nzuri refu kweli, alafu naweza kuona mpaka huko Unga Limited. Safi sana. Alafu nitapokea watu wengi mno mno. Vizuri sana. Oh, Mungu amenibariki kweli. Oh, kweli inapendeza sana. Oh, nina kazi mingi sasa hivi kutunza, inaitwa maintenance. Halafu hata gari langu nataka kupeleka kwa service. Oh, kuna huyu mmoja ya kwetu karibu sana. Habari yako Baraka? Nzuri sana. Napenda kuuliza, ni lini tutaenda tena kwa maombi pamoja? Mbona hatujafanya kwa muda mrefu?
Kwa sababu sina nafasi. Uone hili nyumba refu. Kweli ni refu sana. Inatakiwa sana pesa nyingi kwa kutunza tu, hata kusafisha, hata kupiga deki, hata kupaka rangi. Na napanda sasa hivi miti huko mbele. Halafu nataka kuweka grill kwa sababu hii ni nyumba ya mtajiri. Itaonyesha kwamba kuna mali ndani, majambazi wanaweza kuja. Halafu nataka kwenda tena na gari langu ambao nimepata upya. Nataka gari jipya nipeleke kwa service sasa. Oh, ina maana huna tena nafasi kwa Mungu? Ninayo lakini sio sasa hivi. Ngoja nitunze kwanza mali yangu. Oh, huyu. Oh. Mbona amepotea sana? Sijui ana shida gani? Run, run. Niende na gari langu. Run, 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 run. Oh, nifanye spidi. Nifanye tena spidi. Nikimbie na gari langu. Aha, nitunze muda kwa ajili ya Mungu. Naumia. Nimegonga nyumba yangu.
Pip, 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 pip. Ngoja nimwone Baraka. Pole sana Baraka, naona unauma kweli. Oh, pip, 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 pip.
Oh, kweli nimefanya vibaya, nimekimbiza gari, imegonga nyumba yangu.
Ndio, unaona sasa hasara, kwa sababu hujaweka mali yako, hujaweka matendo yako, hujaweka mahitaji yako chini ya Mungu. Mamlaka ya Mungu itawale mambo yote, sawa sawa?
Ndio, nimeshaelewa. Oh, nimeelewa, nauma kweli.
Oh, sasa urudi kwenye hali yako ya zamani. Mungu anataka kukutumia bila mali mengi. Pipi pipi, sawa sawa?
Ndio, nimeelewa.
Oh, huyu ameshajifunza sasa. Pip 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 pip.
Oh, nimejifunza kweli. Sasa hivi nitabaki kwa Mungu. Nimepona vizuri sana. Sasa mambo yote hata mali nitaweka mbele ya Mungu. Halafu nitamuuliza kwanza kama ni mapenzi yake. Karibuni, karibuni, tutaenda kuomba tena. Karibuni wote, karibuni ndani, karibuni hata wengine. Karibuni, karibuni. Ingeni wote, ingeni wote. Oh, tunafurahi. Ingeni wote. Hata mimi nitaingia sasa, sitarudi na sitaenda na mchawi. Amenidanganya, ilikuwa yote uongo kabisa. Oh, mimi nataka kwenda sasa kumuuliza Mungu tu kwa mapenzi yake kwa njia yangu. Karibu mwenzangu. Oh, na ndio nakuja. Oh, kuna mchawi amenidanganya, hamna kitu, bure tu, nimepoteza muda. Nisipoteze tena, niende kumtumikia Mungu muda wangu yote ya kwake. Haya.
Pip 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 pip. Sasa unaona watu, ukimtumikia Mungu kwa mali yako anakubariki, lakini usipande juu na usifanye kitu kwa ajili ya majaribu tu, haina baraka yoyote. Pip, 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 pip. Kwaherini, bye bye.
Njia njema.
Baraka alianza vizuri kweli. Alijitoa kwa Mungu, lakini alikuwa mwaminifu na mwenye bidii kama mimi sasa hivi. Lakini punde tu alipoanza kusikiliza mchawi, mambo yakaanza kwenda mrama. Ha, kumefanyika nini hapa? Nyumba yangu haina dirisha. Hebu niangalie mchoro. Kumbe dirisha lilifaa kuwa hapa. Pole mimi, itanibidi nianze tena. Ni muhimu sana kuangalia mchoro kabla ya kuanza kujenga. Mchoro wa Mungu wa mpango wa maisha yetu uko kwenye Biblia. Biblia inatuonyesha njia njema. Biblia ni mchoro wa Mungu. Biblia inatufundisha jinsi ya kuishi na Biblia inatufundisha jinsi ya kumtumikia Mungu. Unaweza kumtumikia Mungu ukiwa bado unafanya kazi yako. Unaweza kumtumikia Mungu ukiwa masomoni, hata kuambia marafiki zako kumhusu Yesu kwa kuwapenda na kwa kuwatii wazazi wako. Usidanganyike, Mungu ndiye anayetoa baraka zote. Ah, kimefanyika nini? Sijaacha sehemu ya dirisha. Ah, hebu niangalie upande mbaya. Hapana, ni hivi. Ni vile. Ni hivi. Ni vile. Sio hivi. Hapana. Ni hivi. Uf, nimechoka sana. Sielewi huo mchoro. Tunaweza kuchanganyikiwa wakati mwingine. Hatuelewi mpango wa Mungu. Tunasoma Biblia lakini hatuelewi. Huu ni wakati mzuri wa kuomba. Tafadhali Mungu nionyeshe njia. Tafadhali nionyeshe njia njema. Niambie kosa langu. Nisaidie. Nifate mpango wako. Ah, sasa naona pale nimekosea. Ndiyo, sikuwa nimeangalia kutoka kwenye upande wa sawa. Nyumba iko tayari sasa. Oh, hapo sasa inakaribia kuwa tayari. Bado tu kuezeka paa. Sio nyumba kubwa sana, ni kidogo, lakini inanitosha. Nashukuru sana. Unapaswa kuridhika na kile ulicho nacho, hata kama sio kama cha mwenzako. Mshukuru Mungu kwa yote. Usiruhusu tamaa ya mali ikutawale, wala shughuli za kila siku. Tumeona jinsi Baraka alivyoshawishiwa na mali, kisha akamsahau Mungu. Hakuwa na muda na Mungu kamwe. Eti una muda na Mungu kamwe? Oh. Kwa sababu unajiandaa kwa ajili ya mtihani? Eti kwa sababu una shughuli nyingi sana? Hebu fikiria, kama sio Mungu, ungekuwa hai kweli? Ungekuwa na familia? Au ungekuwa na uwezo wa kwenda shuleni? La hasha!
Mimi naitwa Kichwa Kubwa. Hey! Hapa naona nyumba hii, aha. Yaonekana kujengwa na karatasi. Itahitaji kupakwa rangi kidogo. Oh, ndiyo, hiyo ni nzuri sasa. Lakini Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Tusisahau kwamba baraka zetu zatoka kwa Mungu. Tusisahau kumwona Mungu katika kazi zetu zote. Usiwe busy sana hata ukamsahau Mungu. We.
Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, usizitegemee akili zako.
Kweli. Oh, sema tena.
Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, usizitegemee akili zako.
Usizitegemee akili zako. Nakumbuka sasa hadithi katika Biblia, Petro na wenzake wakivua samaki baharini, wakivua siku nzima bila matokeo. Wamechoka sana, wamevunjika moyo, hawajapata samaki hata mmoja. Mara wanamuona Yesu na anawaambia, rusheni neti zenu upande huo mwingine. Na wanapotii na kuvua upande huo mwingine, wa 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 wa. Endelea kutazama kilichotokea.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usizitegemee akili zako.
Haya, asante sana. Tuendelee kutazama sasa.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usizitegemee akili zako.
Haya basi, imetosha. Haya, imetosha, imetosha sasa. Wacha tuendelee. Hadithi kuhusu wanafunzi wa Yesu wakiwa baharini.
La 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 la. La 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 la.
Basi. Basi, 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 tokeni sasa.
Watazamaji, waimbaji wanaimba vizuri, lakini hawawezi kukoma. Oh, jamani, jamani.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Oh, nimesema basi basi. Oh, samahani sana watazamaji, samahani sana. Oh.
Tumetembea, tumetembea usiku mzima kabisa. Tumechoka sana, hatukupata samaki yoyote. Oh, kweli tumechoka. Sasa afadhali tuende tu nyumbani tupumzike kidogo, kwa sababu hamna kitu tena. Haya, tuende tu. Oh, ni Yesu. Habari ya asubuhi. Nzuri sana Bwana Yesu, lakini hatukupata chochote. Oh, naomba sasa tuingie tupumzike. Hapana, fanya tena mara moja. Weka sasa sehemu ya kulia. Sawa sawa? Ndio, tutaweka sehemu ya kulia. Haya. Okay, sasa utakuja baadaye ukishapata samaki. Atajuaje kwamba tunapata samaki na tumejaribu kweli? Ngoja niweke sasa. Oh, safi sana. Tuweke sasa upande mwingine, halafu tuone inasema nini. Sawa kabisa, sawa kabisa. Hebu tuone, tuende nje tena. Oh, samaki mingi, samaki, samaki mengi sana. Inajaa kabisa. Oh, tunamshukuru kweli Bwana Yesu. Ametusaidia. Hebu angalia, tumepata samaki mengi sana, mengi mno. Oh, itakuwa nzuri sana, sana. Umepata sasa, ha? Ndio Bwana Yesu. Afadhali tumetii. Umetuambia tuingize tena upande wa kulia. Imekuwa mengi sana. Mpaka sasa meli ni nzito kweli. Afadhali. Sasa njoni sasa nyumbani. Oh, safi sana. Samaki kweli. Mengi sana. Njoo sasa Petro, nataka kuongea nawe. Ndio Bwana Yesu, nakuja. Na mimi napenda kuongea na wewe. Unapenda kuniambia nini Bwana Yesu? Mimi napenda kukuambia kwamba utakuwa sasa wewe mtumishi wangu. Hutavua tena samaki, wewe utavua sasa binadamu. Kweli binadamu? Mimi nitaweza? Mbona sijasoma hata kidogo? Hamna shida, kama mimi nakutuma, Mungu atafungua milango na mtu ambao atanipokea shirikishi naye. Kama hanipokee, wewe tingisha tuvumbi kwenye viatu vyako, ondoka, geuka, nenda sehemu nyingine na mwache tu. Nitakutuma pamoja na mwenzako, utavua watu sasa kuwapa habari njema. Nenda katika jina langu. Oh, kweli hii ni kazi. Haya, ngoja niende kwa watu ambao wana sauti, ambao wana mamlaka. Shikamoo mfalme. Marahaba, unataka kuniambia nini? Nataka kusema nina habari njema, nimetumwa na Bwana wangu Yesu Kristu. Anapenda kukuambia kitu kizuri sana. Oh, huyu nimeshasikia sana habari yake, amevuruka kweli. Halafu mamlaka yangu inapungua kwa ajili ya yeye. Sitaki kusikia mahabari yake, sitaki kabisa. Wewe nenda tu, kwanza huna elimu. Mimi nataka kuongea na watu ambao wameenda chuo, ambao wamesoma sana. Kwa heri. Oh, hajui, anakosa habari njema kabisa, hajui. Haya basi, ngoja niende kwa Wafarisayo ambao hawa wanabeba dini na wanabeba neno la Mungu huku kwenye hekalu. Oh, shikamoo Mfarisayo. Marahaba, una shida gani wewe? Mimi nataka kuongea na wewe kwa sababu nina habari njema kuhusu Yesu. Oh, ile habari mimi sihitaji hata kidogo. Huyu mtu anavuruka, anatupiga sisi na neno letu haina tena maana. Labda ya kwake ina maana zaidi.
Hapana, mimi nimesoma sana. Kwanza sina nafasi kuongea na mtu mdogo kama wewe. Wewe mchafu. Sitaki. Ngoja nisome mambo yangu, niongee na watu wenye elimu. Kwa heri. Oh, ana kiburi sana huyu. Hajui kwamba anakosa nini sasa, kwa sababu habari njema ni nzuri sana na watu wanafurahia kweli kupata habari ile. Basi nitaenda kwa mtu mwingine, labda mtu mwingine atapenda kupata habari njema ya Mungu. Ngoja niangalie. Shikamoo baba. Marahaba. Ehe, unataka kuniambia nini? Mimi napenda kuongea nawe kuhusu habari ya Yesu, habari njema. Oh, kumbe nimeshawahi kusikia sana habari ya huyu mtu. Ni ukweli anaponya watu? Ndio, anaponya watu. Ehe, halafu anafanya mambo ya ajabu ajabu kabisa. Ndio, anafanya. Basi kama ni hivi, tuende sasa kwangu, hata familia wangu wote wapate habari ya Yesu. Nafurahi kusikia. Oh, afadhali ngoja tuende kufanya habari njema ya Yesu.
Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Umesikia kwamba na sisi wote ni watumishi wa Yesu, anatutuma kila sehemu ili tutoe habari njema na tusinyamaze na tusiogope, hata wakubwa, hata watu kwenye sauti au kwenye mamlaka, kwa sababu Yesu ameshashika mamlaka ya dunia hii yote. Pip, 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 pip. Kwa hiyo usiogope, nenda tu kama Mungu anakutuma. Hii ni ujumbe wa leo. Sikiliza, tii neno la Mungu, nenda kama mtumishi wake kupeleka neno lake kila kona, habari njema. Pip, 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 pip. Bye bye.
Njia njema. Johnny, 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 kwenye njia njema, njia njema, Johnny, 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 kwenye njia, njia, njia njema, watoto wote wa dunia, erevukeni, chagua njia njema, watoto wote mashujaa, inukeni, chagua njia njema. Chagua njia, chagua njia, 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 chagua njia